Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haya, leo mmekuwa wengi, tupungiane mkono. Hapa mbele hapa tulikuwa na somo linalosema mwanaume kati ya kazi na mwanamke utachagua nini? Na ninaamini nimejitahidi, maswali yamekuwa mengi na nimekuwa nikiwaambia wanaotufuatilizia kule mbali ni muendelezo. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote kwenye kipengele chochote lipe muda, kwa sababu ndipo huko tunakoelekea. Kama unaendana na mimi vizuri utagundua nilianza kumzungumzia mwanaume kufanya uchaguzi kati ya mke ama kazi. Na wote mliokuwako na wale mlionisikiliza tuligundua kwamba
Kazi ya kwanza Mungu aliyompa mwanaume ilikuwa ni uweza, zawadi ambayo mwanadamu amepewa na Mungu ndani yake. Lakini jana, kama ulinisikiliza vizuri, mwanaume pia alipewa kazi ya kuwa instructor, mwelekezaji. Mwanaume alipewa kazi ya kuwa mwalimu katika bustani ya Eden. Mwanaume alipewa kazi ya kuwa msimamizi wa familia.
mwanaume alipewa kazi ya kuwa kiongozi. Hivi ni vitu ambavyo Mungu alivichukua akaviweka ndani ya mwanaume. Sasa nisikilize, sio ndani ya mume. Halo? Hivi vitu nilivyovisema Mungu ameviweka ndani ya mwanaume, sio ndani ya mume. Kuna utofauti kati ya mume na mwanaume. Wakina mama watanielewa hili nikilisema hivi. Sio kila mume uliye naye ni mwanaume. Halo? Wako ambao wanaitwa waume lakini kiukweli sio wanaume. Na ndio maana kuna wanawake wako kwenye ndoa zao wanatamani kweli ikiwezekana huyu mume afe aolewe tena. Wako, lakini angalia, akiwa anatembea na huyu mume ukimuuliza atakwambia kabisa huyu ni mume wangu, lakini si kila mume ni mwanaume. Ndicho ambacho nataka tujifunze leo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2 fungu la kwanza na la pili. Huyu ni Daudi anamwambia mwanae hivi: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akisema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanaume. Swali, wakati Suleiman anaongea haya na baba yake, alikuwa na mke? Ana jibu, alikuwa na mke tayari, ana mke. Yaani wakati anaongea haya maneno na baba yake, tayari Suleiman alikuwa mume wa mke fulani. Lakini hapa baba yake anamkumbusha, anaambia mwanangu, sikiliza, sasa usiishie hapo ulipo, unapaswa sasa uwe mwanaume. Sasa wengi najua nikisema hivi nawachanganya, lakini nisikilize ninapokwenda utanielewa. Sikiliza vizuri. Mwanamume hawi mume akioa. Kabla hajaoa ni mwanamume na ni mume. Halo? Halo? Mimi siitwi na mke wangu mume nikioa. Ila nikishaoa nikawa na mke wangu, mke wangu ndo ananitambulisha huyu ni mume wangu. Lakini kabla sijamuoa mke wangu mimi ni mume. Kwa sababu kuwa mume sio mpaka nioe. Bwana Yesu asifiwe. Siitwi mume mpaka nikioa. Mimi ni mume hata kabla sijaoa. Bwana Yesu asifiwe. Na unisikilize vizuri unielewe. Kuna wengine wanachanganya, eti anaanza kubehave, unamkuta kabisa anakuambia siku hizi unajua nimeoa, natakiwa niwe baba. Una matatizo. Hauwi mume ukioa, ni kwa sababu watu hawajui tafsiri ya wanaume. Ndio maana eti anafikiria kuna msimu. Yaani kuna mtu anafikiria, na ndio maana wanagawaga, unasikia hivi kuna msimu kijana una uko single, ishi, tumia muda wako wa single vizuri. Ukioa utakuwa huli tena kwa watu. Ukioa unatakiwa wahi kurudi nyumbani. Ukioa, lakini mwanaume ni mume hata kama hajaoa. Na hiyo ndiyo tafsiri, na ndicho Mungu alichokilenga. Kwa hiyo mwanaume hawi mume eti siku akioa. Mwanaume ni mume hata kabla hajaoa. Anaishi maisha ya vile Mungu alivyomuumba. Nisikilize, hatui waume kwa kuwa na mke.
Adamu alikuwa mwanaume kabla hajawa na mke. Na sifa zote za mwanaume ambaye ni mume wa mtu Adamu alikuwa nazo kabla. Kabla hajakutana na mkewe tayari Adamu alikuwa ni mwanaume. Haishi tofauti na alivyo. Kwa hiyo Adamu akiingia kwenye ndoa hakuna kitu kinachobadilika kwa Adamu. Sijui kama nimeeleweka. Eti watu wanafikiri hivi, eti nikioa ndo nianze kuvaa suruali za vitambaa. Sasa hivi navaa cadet. Nikioa ndo nitaanza kuwa hivi. Sasa hivi niko hivi. Wewe uliumbwa kuwa mume wakati ukiwa mwanamume. Anayekuita hivi, huyu ni mume wangu, sio ile ni title baada ya kuoa. Mwanamke anakurecognize kwamba huyu ni wa kwangu mimi. Sikiliza, katika wanaume wengi ambao wanafaa kuwa waume, ila huyu ni wa kwangu. Yaani mke wangu mimi anasema hivi, Peter ni mume wangu. Yaani sawa sawa umeenda sokoni, kuna maepo mengi kwenye kikapu, alafu unaliokota epo moja pap, unavyoondoka nalo unasema hivi, ili ni epo langu. Haina maana wakati likiwa mule halikuwa epo mpaka eti wewe ulipolichukua. Ni epo hata kabla hujalichukua kwenye kapu. Kwa hiyo umebeba kwenye kapu bidhaa iliyokamilika, ni mwanaume halisi anayefaa. Alo, ila nisikilize akina mama mliokuweko hapa, si kila mwenye mume ana mwanaume. Hata msiwe na haraka, najua ndo swali hili litaanza nikitoka tu hapa. Kuna watu wana mume kuna watu wana mume ila hawana mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu halivyokusudiwa awe sivyo alivyo, haishi alivyo. Ngojeni niwape mfano. Kiumbe gani anapaswa kuishi baharini? Samaki. Mbwa aogeleagi baharini? Kwa hiyo sio kwake, hakai muda mrefu, lakini ukimtupa mbwa baharini utamwona naye anafanyaje? Kwa hiyo kwenye samaki pia kuna mbwa, kwenye samaki pia kuna bata, nao wanaogelea juu. Lakini ninachokizungumzia hapa nikiwa na maana hii, kuna watu wamekuwa bata sio kwa sababu wameumbwa bata, ila hawana elimu ya maana ya yeye mwanaume. Kwa hiyo alichokikosa ni taarifa ya kujijua yeye ni nani, anapaswa aweje. Ndio maana wengi wanakosea, wanafikiriaga eti anakuwa mwanaume mpaka akioa. Mimi nilikuwa mwanaume kabla sijaoa. Na wewe uko hivyo. Tena kijana unayenisikiliza hapa, kabla sijafika kwenye masomo yako, wewe ni mume wa mtu. Uko tu kwenye kapu, mwenyewe ana mazoezi ya kutafuta ili akuokote. Tayari upo. Na wanaume kuweni macho, siku zinazokuja mbeleni mwanaume atakuwa bidhaa adimu. Anza kuishi ukiwa nani? Mwanaume. Na niwaombe vijana, vijana hasa wa kiume na wa kike, anza kuishi ukijua wewe ni mke wa mtu. Sijaanza kuzungumzia wanawake, lakini kijana wa kiume, kila unachokifanya usisahau. Chochote unachokifanya akilini mwako usisahau, mimi ni mume wa nani? Kwa sababu wanaume wako hautegemei kuoa. Adamu alipewa majukumu ya kwamba ni mwanaume, sio alipooa, kabla ya kuoa. Hebu angalia hichi kitu uone. Kitabu cha Mathayo 6 fungu la 9 na la 10 linasema hivi: basi ninyi msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko wapi? Sikiliza, sikiliza vizuri. Mungu anasema hivi, jinsi duniani vilivyo na vinavyoendelea vinapaswa viwe hivyo kama wapi? Mbinguni. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu akiwa mbinguni, alikuwa na wazo kichwani mwake la kuitengeneza familia. Wazo la familia halikutokea duniani, ila Mungu alichagua liwepo duniani, lakini ni wazo lililokuwa kwa Mungu. Hii inafananishwa na kitabu, ukipata muda kusoma kitabu cha Luka 22 fungu la 43, utasikia unasema hivi, Yesu wakati anakaribia kwenda kuuawa alisema haya maneno, Baba, ikikupendeza kikombe hichi kifanye nini? Lakini Kiingereza inasema hivi, your will, yani mapenzi yako Mungu yatimizwe. Sasa mimi nayejiita mume, ni wazo ambalo siishi duniani kwenye dhambi nikiwa naishi kwenye ndoa ya dhambi. Mimi ninaishi kwenye ndoa ya kumwakilisha Mungu, maana ufalme wa Mungu unaofanyika duniani unapaswa utimizwe na wapi? Kwa hiyo mimi mwanaume, maisha yangu ni kufanya wazo la Mungu nikiwa duniani.
Ndiyo kazi yangu Mungu aliyoniitia. Kwa hiyo wanaume wangu ni jukumu alilonipa Mungu, sio nifanye ninavyotaka, nayafanya mapenzi ya mbinguni ya Mungu, lakini nayawakilisha mapenzi ya Mungu ya mbinguni nayafanya kwenye dunia hii. Huyo ndio anaitwa nani? Mwanaume. Lakini kuna wanaume wao mikwara tu. Nimesema nyumbani kwangu saa 2 kamili wote muwe ndani. Yaani wewe anafikiria eti uume ni ubabe, lakini sio kweli. Mwanaume ni kuyaishi will of God, kuyaishi mapendekezo ya Mungu. Sikiliza Biblia inavyosema, kitabu cha Wakorinto 1:11 fungu la 3. Angalia anasema hivi, lakini nataka mjue ya kwamba kichwa cha kila mwanamume, sikiliza vizuri, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Nasikiliza, habari hii haijaanza nilipooa. Kabla sijaoa. Paulo anaielezea ndoa ya vile Mungu alivyokuwa anataka iwe. Kwa hiyo Paulo anazungumzia kabla dhambi haijaingia. Anasema hivi, kama alivyo Yesu na ndivyo anavyopaswa awe baba. Yaani mimi mke wangu, kabla ya kusema Yesu kwake, mke wangu anategemea ninavyoishi naye awe anasema hivi, namuona Mungu maishani mwako. Mke wangu awe proud, aseme kweli namtukuza Mungu kwa lengo la ndoa alilofanya. Kwa sababu gani? Siishi ndoa ya leo, naishi ndoa ya kusudi la Mungu. Ndoa hiyo inasemaje? Mimi ni kichwa cha familia, lakini mimi mke wangu akiniangalia ni kichwa chake. Ili mimi kichwa changu kiweze kuwa sahihi na niwe mume bora, lazima mimi niwe kichwa, mimi nimtegemee nani? Kristo Yesu. Na ukielewa hii sanaa, ndoa yako itakuwa nzuri sana. Ukisoma kitabu cha Waefeso 5 fungu la 23 inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye kichwa cha nani? Nisikilize. Naomba hapa niseme kidogo, ingawa nitasema mbele. Mimi ni kichwa cha mke wangu, lakini ninajifunza mimi baba najifunza kumpenda mke wangu kwa kumwangalia aliyoanzisha taasisi ya ndoa. Niwaulize swali wanaume mliokuwepo hapa. Adamu na mkewe si ndio lilikuwa kanisa la kwanza eh? Mungu aliwaambia wasile mti, walikula? Walivyokula Mungu alifanyaje? Mungu alishuka. Kwa hiyo mimi nikiwa na mke wangu nyumbani, mke wangu akinikosea simsubiri aje. Mwanamume asubiri mke aje, kwa sababu ni kichwa cha nani? Sisubiri eti mke wangu ndo aanze. Na wakina mama wanatabu kwenye ndoa, anakosea alafu ajui namna ya kumwingia mmewe, unakuta mwanamke anaanza kufanya kazi ambazo hajatumwa. Yaani akikuona umekaa sebleni utamwona anaanza kupangulua matunda kwenye friji, anayapanga upya. Hapo ujue kuna mgogoro, anatafuta uishe. Lakini Biblia inaniambia hivi, kama mimi namwakilisha Kristo, mke wangu akinikosea siwezi kusema hivi eti namsubiri.
Kutokea hapa. Sasa kitambaa kukiona.
Mimi ni mume, mimi ni kielelezo, mimi ni foundation, mimi ndio niliyepewa mamlaka ya usimamizi wa ndoa.
Sawa.
Mimi napaswa ni act kama alivyo act Yesu.
Earpods zile.
Mke wangu amuone Mungu kupitia maisha yangu, maana mimi ni kielelezo kwa mke wangu.
Ziko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Alizitoa?
Huyo ndio mume, huyo ndio mwanamume, na ndivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo wanaume wake hauanzi alipooa.
Si hata ipeleke 50.
Wanaume wake ulianza kabla. Sikiliza, mwanaume ni msingi. Unajua hili neno husband ambalo tunalitafsiri kama mume, ile neno HUS wanasema ni house, na ile neno la mbele band wanasema ni bond. Kwa hiyo mwanaume ni yule anayetengeneza umoja na mshikamano wa familia, house bond. Huyo ndio anaitwa mwanaume. Kwa lugha nyepesi, mwanaume kama kwenye nyumba ndio foundation, ndio msingi, alafu juu juu inapanda nyumba yenyewe, lakini msingi ulioshikilia nyumba ni mwanaume. Na hayo madaraka yote Mungu ameyaweka mikononi mwangu mimi. Kwa hiyo mimi ninapokuwa kwa mke wangu sio bosi. Mnisikilize vizuri, msiitafsiri hivi vibaya. Mimi ninapokuwa kwa mke wangu sio bosi, mke wangu mtumwa, hapana. Mimi ninapokuwa mbele ya mke wangu, mimi ni Kristo. Napaswa nimuonyeshe mke wangu Mungu ni nani, kwa sababu kabla mke wangu hajakuwepo, Mungu alinipa mamlaka ya mimi kuwa msingi wa nyumba.
Ngoja niwape mfano. Wakina baba mnaweza mkaa na nyinyi mnayapitia haya. Hivi unajua kuna wakati mke wako anaweza akarudi nyumbani anakupa story ambazo hazijengi wala hazina msaada kwa familia. Wewe hujawahi kukutana nayo? Mimi sina ndoa nyingine ya kutolea mfano. Mimi ndoa ya kutolea mfano ni ya kwangu, na tumekubaliana mke wangu ana shida. Mke wangu anaweza akarudi kutoka kazini akaanza kukuhadisia habari za mwendo kasi. Anakuambia mume wangu dereva wa leo wa mwendo kasi ameendesha lile gari baba akakata kona wa. Hivi unajua ndani ya gari wote tukaenda ra. Swali. Swali, hivi hizo story zinasaidia nini familia? Nisikilize vizuri unielewe. Nikija upande wa mwanamke utanielewa. Hazina msaada, lakini mimi kama mume napaswa nireact vipi? Lazima nijue mamlaka yangu. Mimi sio mtu wa kumwambia hivi acha upuuzi, kapike tule. Huyo sio mwanaume. Nisikilize vizuri, kama umsikilizi mke wako kwenye stori za kipumbavu, maana yake siku akitongozwa hatakwambia. Lakini huyu mke wako huyu akiwa anakutajia stori za ajabu, anakuambia mume wangu basi leo tulikuwa kwenye kile kikundi chetu, unakijua? Na unajua hujamuuliza kile kikundi chetu. He, mwazini skala hela zetu nakwambia. Huyu naye unakuta mama yuko busy anakupa stori ambazo hazina nini. Lakini kama mume, mimi ni kichwa cha Kristo. Kristo alipomuona mwanadamu alikosea, hakumkosoa, hakumzodoa, hakumsema, hakumsimanga, hakujionyesha yeye ni mkubwa kuliko. No, Yesu alishuka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni foundation. Mwanaume wewe ni foundation. Wewe ndio unapaswa umfane mkeo akitoka kazini atamani kuwa na wewe nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu anamuona Yesu ndani yako. Lakini angalieni kilichotokea baada ya dhambi kutokea. Wanaume sasa hivi tuna struggle kudai vitu ambavyo sivyo kabisa. Sivyo kabisa. Nikimbizane na muda, nilikuwa natamani hichi kitu cha leo kiishe. Kitu cha kwanza ambacho kinawatesa leo wanaume, wanaona hawakubaliki. Yaani mwanaume anatafuta wanaume wake akubalike na watu na mtu. Hajui kwamba wanaume wake sio kutafuta kukubalika. Wanaume wake ni vile yeye alivyoumbwa kuwa. Kwa hiyo sina haja ya kujitutumua. Ndio unakuta baba linarudi nyumbani mikwala mingi. Yaani anaingia hapo ndani, mwenye nyumba kaingia. Naomba maji. Watoto unakuta wanakosa amani. Huyo sio mwanaume, huyo ni mume. Anatafuta, sikiliza, mwanaume wa kweli hana jitihada ya kutafuta, ila maisha yake yanamfanya automatically mume, mke na watoto wakimuona amerudi wanajua mwenye nyumba kaja. Na wanaona furaha kuwa na mwenye nyumba alipo, maana ndiyo sehemu salama ya kukimbilia. Shida nyingine ya wanaume, wanaishi kulinda heshima zao. Yaani mwanaume anatafuta kujilinda heshima. Nisikilize, heshima haitafutwi. Kuna ka principle nilikasoma kwenye kitabu cha leadership. Kuna roho inaitwa the law of attraction. Sumaku na sumaku ili zivutane, lazima uziwekee opposite side, uziwekee sehemu zinazovutana. Ukiziwekea zisizovutana zitasukumana. Mimi mume, ili mke wangu na mimi tuishi vizuri, si invest kumfanya mke wangu awe mzuri, ila mimi ninakuwa mzuri. Mimi nikiwa mzuri, mke wangu anavutiwa na mimi, na mke wangu akivutiwa na mimi ana adapt kwa mimi. Kwa nini? Mimi ndio foundation. Sina haja ya kutafuta, sina haja ya kutumia nguvu. Wanaume pia hawaishi kwa malengo. Yaani hajui kwa nini yeye ni mwanaume, anapaswa aishije na mkewe, maisha yake ni ya hapa au ni yajayo. Na kwa sababu hiyo tumekuwa frustrated, na angalia tulivyokuwa wajinga, tunanyanyua hadi vyuma ili tuonekane wanaume. Samahani mnaonyanyua vyuma. Yaani umejazia afu ukitokeza unasema baba ndo ameingia, kwa sababu umejazia. Sio hizo nyama zinazokufanya uwe nani? Mwanaume. Nisisitize, hawajui thamani yao. Mwanaume hajui thamani yake leo kwenye dunia, mume hajui. Lakini ukiijua thamani yako, nisikilize vizuri, huna haja ya kuitafuta thamani ambayo ni ya kwako. Huna haja. Nitoe mfano. Nimesema sina ndoa nyingine ya kuitolea mfano. Kwa hiyo nilimuomba mke wangu ameniruhusu. Umeme umeisha, luku imeisha. Na mke wangu hela anayo, lakini atakupigia simu. Akwambia baba, umeme umeisha. Alafu unamjibu, umeme umeisha, ukanunue mke wangu. Haya, ngoja tununue. Sijui unanielewa.
Mwanaume asiyekuwa na akili anaweza kajibu hivi, baba, umeme umeisha. Kwa hiyo tulikuwa tunakwambia tununue, hela huna. Ipo. Sasa unaniambia mambo gani? Acha upuuzi. Anakata na nini? Nisikilize, kuna wakati kuna maneno mkeo akikwambia sio kwa sababu anaonyesha kuna foundation, kuna msingi wa nini. Mungu akubariki, tutaendelea kesho.